Yes bana, kwanza kabla ya kukusimulia kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kuhusiana na Bernard Camillus Membe dhidi ya Tundulissu katika majibizano ambayo ameendelea baina ya watu hao wawili, kuna taarifa ya kwanza kabisa ambayo ningependa tuanze nayo, na taarifa hiyo ni taarifa njema kwa vyama vya upinzani, ambako siku ya leo hatimaye NEC imekubali rufaa 15 na kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea ambao hapo awali walikataliwa na baadhi ya wabunge katika sehemu hizo walipitishwa bila kupingwa, na hatimaye siku ya leo watu 15 bana rufaa zao zimekubaliwa na wamewekwa sawa ya kwamba watajiingiza katika kinyang'anyiro cha ubunge mapema tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambako pia katika taarifa iliyotolewa siku ya leo ni kwamba NEC imekataa rufaa 15 za wagombea ambao hawatateuliwa, na lakini vile vile achilia mbali na hivyo imekataa rufaa 25 za kupingwa walioteuliwa kati ya rufaa 55 ambazo zilikuwepo. Siku ya leo ni 15 tu pekee ambazo zimekubaliwa, na NEC wamesema ya kwamba wataendelea na mchakato mzima wa kuzidi kuzungumza kuhusiana na swala zima la uchaguzi kama vile ambavyo tunaelekea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambako mpaka leo hii tunavyozungumza ni kwamba kampeni zinaendelea sehemu tofauti tofauti, na kikubwa ambacho nimekuandalia kukizungumzia siku ya leo kuhusiana na Tundulissu na Bernard Camillus Membe ni kama majibizano ambayo yameendelea, ambako siku ya jana katika taarifa zilizopo ni kwamba Bernard Membe na aliweza kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na swala zima la uchaguzi ambao unaelekea, na kwa upande wake amejipanga kwanza kuanzia tarehe 15 Septemba mwaka 2020 ndio siku ambayo ataanza kampeni zake kwa kishindo, na amesema ya kwamba Watanzania wajiandae. Kwa upande wa Bernard Membe siku ya leo katika Twitter yake ameweza kuandika ujumbe ya kwamba hatoki mtu hapa, wale wote wanaodhani kuwa nitajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo wanaota ndoto za mchana kimbunga kitakachoanza tarehe 15 Septemba mwaka 2020 hadi Oktoba ni kimbunga kumbakumba, Watanzania kaeni chonje. Bana, ni maneno ya Bernard Membe ambayo aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akimjibu Tundulissu katika kile ambacho alikizungumza siku ya jana wakati yuko Zanzibar. Aliweza kumuunga mkono Maalim Seif kuwa mgombea katika upande wa visiwani, lakini vile vile katika upande wa bara amesema ni yeye pekee ambaye anaweza kumng'oa JPM madarakani. Na Membe siku ya leo ameweza kumjibu na kuandika ujumbe huo katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Watanzania wajiandae kuanzia tarehe 15 Septemba hadi Oktoba 2020, kitakachofuata ni kimbunga kumbakumba. Bana, kumekuwa na majadiliano makubwa sana kuhusiana na kampeni ambazo amekuwa akizifanya Bernard Camillus Membe. Hapo awali alipopokelewa na chama cha ACT Wazalendo, watu wengi walimuona kama ni moja ya watu wenye nguvu kubwa sana, lakini katika kampeni zake kama ambavyo zimeendelea imeonekana kwamba zimekuwa ni kampeni tulivu kabisa, licha ya kwamba wako na moja viongozi wenye nguvu sana katika chama cha ACT Wazalendo, hapa namzungumzia Zitto Kabwe, lakini kampeni zao of course inaonekana kama zimepoa, ndio maana Bernard Membe ameamua kuwajibu. Bana, hapo awali kulikuwa na taarifa ya kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na chama cha ACT Wazalendo wana mpango wa kujiunga kwa pamoja na kuunda kitu ambacho kinafahamika kama Ukawa, pamoja vyama vya upinzani kama ambavyo walifanya mwaka 2015 na kumsimamisha mgombea mmoja na kumpa nguvu ambaye alikuwa ni Edward Lowassa. Lakini kwa kipindi hiki mambo yamekuwa ni tofauti, Ukawa haikutengenezwa, na ndio maana Tundulissu kwa upande wake siku ya jana alijinadi na kumwangusha Membe ya kwamba hawezi kumng'oa madarakani JPM. Lakini kwa upande wa Membe amejikubali na chama chake cha ACT Wazalendo. Alitegemea labda kina Tundulissu wamewaza kwamba angekuja kujing'oa katika kiti hicho, lakini siku ya leo ameamua kuwajibu rasmi kwa kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Twitter. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani katika swala hilo? Na ukiangalia hata katika upande wa Zanzibar siku ya jana Tundulissu aliweza kumkataa mgombea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo, na zaidi amesema Wazanzibari wanapaswa kumpa nguvu Maalim Seif ili kuhakikisha kwamba anamwangusha Mwinyi katika harakati za uchaguzi wa Tanzania ambao utafanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na hilo ndilo swala kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria kuliona kwamba litakuwaje. Lakini kwa bara tayari vuguvugu na lishaanza, upinzani wameshaanza kufarakana wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana Membe ameona swala hilo asilikalie kimya, kwani ni kama mwenzake amemdharau na anatamani kumng'oa katika kiti cha urais. Lakini achilia mbali na hilo, wapo watu wengi pia kupitia Chama cha Mapinduzi ambao pia walifikiria ya kwamba Bernard Membe angekuja kujing'oa katika kinyang'anyiro hicho, lakini kwa upande wake anachokitamani ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo alizungumza na vyombo vya habari. Lakini tweet hii ya Bernard Membe imekuwa na tafsiri tofauti, kwani kuna jamaa hapa chini ambaye amecomment anayefahamika kama Bernard, naye pia ameweza kumwandikia maneno mazito sana akimwambia kwamba hii ndiyo kuwazubaisha, lakini vile vile huenda wasifanye kama vile ambavyo mmefikiria, na hilo anamhesabu Membe kama ni msaliti, na sisi tusubiria kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Bana, mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea taarifa kama ambavyo zinatufikia mezani, na mimi nachokuomba hebu usahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya behind the MSC. Nyuma mic ni yule yule the Abdul Tako, the super special boy, let us call it a day.